Harusi ya Mswahili itegemea uwezo wa familia ya bwana harusi na bi harusi. Na mara nyingi hawa kila mtu hufanya sherehe yake. Wanawake wana sherehe zao na wanaume wana sherehe zao. Lakini kisiku hizi wengine huchangamana, kama naona sana Waswahili ambao wanaishi kama Nairobi wanachanganya ili kupunguza gharama. Wanamwambia yule bwana kutakuwa na kadha kadha kadha, lete pesa tuchanganye na watu wako wote walike. Sasa wakishakubaliana, tumesema kule nyuma, tumeshakubaliana tarehe, kunatengenezwa kadi. Sawa. Hizi kadi mara nyingi zinakuwa na mambo mawili. Bwana harusi atengeza kadi yake kwamba kutakuwa na nikaha ya mtoto binti. Sasa hapo tunajua familia fulani bin fulani, tunajua ile familia yao. Waswahili wana tabia ya kujitambulisha na familia zao. Naona. Sijui ni nafikiri ni jamii ziko hivyo, watu wanakutambulisha na familia zao za zamani, fulani bin fulani, na kuna kuoa, kutakuwa na nikaha baada al-asri au baada al-dhuhri. Ukisikia baada al-dhuhri yamaanisha hapo ni saa 6, kumaanisha kutakuwa nini? Kutakuwa na walima. Hiyo ndio muhimu sasa. Bwana harusi anatoa walima. Walima nini? Walima ni chakula ambacho kidini bwana harusi anakitoa kama sadaka ya watu kuja kula, na inapendeza zaidi wahudhuria hata maskini, kwa sababu ni sadaka. So itakuwa walima itafanyika kwenye holi fulani ama nyumbani kwa kina wa familia fulani ama msikitini. Pengine msikiti, kuna msikiti mingine nakubali watu kula chakula, wengine haikubali. So inakuwa walima inalikuwa hivyo. Huyo bwana harusi. Bi harusi naye anaalika, pengine mtoto wangu ataolewa na fulani fulani, lakini mara nyingi haaliki nikaha, ataandika kuna kupamba. Sawa, kutakuwa na kupamba. Yani kupamba ni yule mwanamke anatolewa kwa holi, amepambwa vizuri na anaketi pale, kuna baadaye watu wanakuja anacheza ngoma kama ni taarab nini, baadaye anaingia amevaa kizungu mara nyingi, na anafatana pengine na bwanake. Uzungu mengi, sio harusi zimekuwa, lakini harusi ya kiasili shule, kwa sababu tutazungumza masuala ya utamaduni wa Mswahili. Harusi zao kwa upande, sherehe za mume mara nyingi inakuwa ni moja, nikaa peke yake. Washafunga nikaa, mume anaambiwa ile tarehe ulikubaliana. Hawa akisha pengine siku hiyo hiyo inaweza kuwa na shughuli kwa wanawake, anapambwa. Akishamaliza nikaa anaenda kutoa mkono, kuchukua mke wake. Kuna kitu cha kutoa mkono, tutakuja hapo. So shughuli ya walima ndio kuna walima ambao ni chakula kinatolewa, wanakula kama mara nyingi ni biriani, aidha kwa ya mbuzi au ya ng'ombe au ya kuku. Sawa. Haya, watu wanaalikwa. Sasa wakati Waswahili, huyu bwana harusi yeye mara nyingi singine haendi kula kule, anaenda kula bembe kwa mke. Huwa anaandaliwa chakula maalum yeye na watu wake maalum wachache, wanaita bembe. Itakuwa ni asubuhi, tegemea. Kwa hivyo kama ni asubuhi vyakula vinakuwa ni snack zaidi. Kama ni mchana ni biriani, kama ni jioni ni snacks. Tuchukulie kama ni mchana ambao harusi wa Waswahili ambao najua mimi nishaishuhudia yanayofanyika, kwamba bwana harusi akienda kule, wale wengine wanakula biriani yao, akienda kwa bi harusi huko bembe, sawa, nikaa ishafungwa. Pengine nimeruka zaidi. Kabla ya hapo tuje katika nikaa ambao ndio muhimu. Hiyo kabla hata ya walima kuna hii nikaa ambayo nimesema nikaa ambao ndio kitu kikubwa katika harusi. Nikaa nini? Nikaa ni ile sasa kuhawa watu kuoana kisheria kupitia sheria za Mungu. Na inafanyika vipi? Mara nyingi inafanyika msikitini au inafanyika nyumbani kwa bi harusi. Kwa mume ndio anakuoa, basi aenda akamchukua mke kule ili kusudi akitaka kumwacha amregeshe kule. Kuna hiyo hikma inafanyika. Mara chache sana nikaa yafanyika kwa bwana harusi, aidha msikitini ama kwa bi harusi. Wakati nikaa anaenda, bwana harusi anaenda kufunga nikaa, huwa anashindikizwa na mara nyingi amevaa mavazi maalum, aidha kuvaa kimaskati. Kimaskati ni kilemba fulani kinafungwa, kina matabaka hicho kilemba chenyewe kama vile masultan, na juba na upanga na jambia. Ukiona hiyo maringo, ukiingia katika nyumba za Swahili utaona kuna, kwa sababu ile athari ya Waarabu kwa athiri.
Au atavaa kisaudi, atavaa tu kanzu yake nzuri na kanzu ya ukosi ya kola na juba lakini jepesi, Wasaudi wavaa hivyo. Lakini maskati wao wavaa kanzu ya raundi yenye matambuu na juba lao la zito, na katikati kuna mkaja mzito mfungwa na upanga ameshika mkononi na jambia. Hiyo yote ni kuonesha ile mandhari, si kwa ajili ya kupigana ama enda wapi la. Na mwanamke nayo siku hii anikaa kule alipo nyumbani kwake kwao, huwa anavaa mara nyingi nguo ya rangi ya kijani, kumaanisha fertility, kwamba kijani na athari ya kizazi. Lakini wamejistiri mwili mzima na huwa amefunikwa kitambaa haonekani. So huyu bwana harusi atatoka kule, kama ni msikitini nikaa yafungwa, au kama ni kakinobi harusi, wakishafika pale baada ya swala, kama ni adhuhuri ama alasiri, wakishamaliza kuswali anaketi. Shughuli ya nikaa inaanza. Shughuli ya nikaa inaanza mwanzo kwa kutanguliza Qur'an tukufu. Baadhi ya aya kama mbili ama tatu zinasomwa kutoka kwa Qur'an yenye mnasaba wa ile shughuli. Kuna aya za kuhusu masala ya ndoa, kuoana nini na nini, sheria zake zinasomwa pale kidogo. Baada hapo kuna khutba ya nikah. Khutba ya nikah na wao anasema yule shekhe, kama ni kadhi ama ni shekhe kwa Kiarabu, anasoma aya ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kiarabu, baadaye zitatafsiriwa na mawaidha ya kuongezea kama nasaha. Baada hapo ndo ndoa inafungwa sasa. Baada ya hotuba nikah, ufungaji wa ndoa atakana baba ndio babake mke ndio amfungishe ndoa huyu bwana harusi, sio kila mtu. Lakini babake mke aweza akatoa kwa idhini yangu kama wali, kwa sababu ndoa haitimii bila ya wali. Kwa sababu ndio Uislamu unaingia. Uislamu umeathiri zaidi katika ndoa za Waswahili katika masala ya ndoa, katika nikaha. Wali ndio anatoa harusa, lakini mke ataka mfano baba nkataa kule kwenye posa na mke akakubali, inafungwa, lakini ndoa inakuwa haina nguvu, inasema itakuwa na dosari. Mara nyingi wanaachana watu. Ni vyema ipate wali consent, wali ni consent ya baba. Sasa inakuja mfano baba hayupo, amekufa ama yuko safari labda, anawakilisha, napiga kwa simu, mimi nimekubali mtoto wangu olewe. Baba amekufa, tunafanyaje? Inaenda kwa baba mkubwa au mdogo, ami. Ami hayupo, inaenda kwa babu, upande wa baba hapa matana. Babu hayupo, inaenda inarudi kwa ndugu sasa, kama wa kiume, lakini ndugu mwenyewe au kwa upande wa baba, sio upande wa mama. So inaenda namna hiyo mpaka patikane mtu ambaye connection yake iko karibu sana, ndo atoe na idhini. So wakati pale aweza kufanya yeye siku harusi, au akawakilishwa na kadhi ama shekhe ambaye atakayeozesha ile harusi. Na maneno ya kuozesha ni yote zile ni sunna, lakini muhimu kuna maneno muhimu ndio ndoa inafungika, na kuna process inafanyika, kuna taashira symbolism inafanyika, kwamba yule muozeshaji aidha ni kadhi ama shekhe au baba au ami au mtoto ndugu yake bi harusi, sawa, anamshika mkono bwana harusi, watu wote wakiona wakishuhudia, anamuuliza na umekubali kumuoa au maneno ndio hao wanazungumza na kila pale kwa hayo hivyo hivyo Kiarabu ama Kiswahili, kwa mahari mliokubaliana kwa hiari yako bila kulazimishwa. Anaulizwa kwa mara tatu au mara moja, tegemea kila watu ana mtazamo wao. Yule bwana anarudia yale maneno, nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari tulikubaliana. Akishasema hivyo, yule mwozeshaji anasema nami nimekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Hapo maanisha harusi faini ishapita, nikaa ishapita. Kuanza sasa process ya ule mkono ina maana majukumu sasa yanahama kutoka kwa msimamizi wa bi harusi yanaangukia kwa nani? Kwa bwana harusi. Kila kitu, kila kitu, mpaka hata akifa atazikwa kwa nani? Kwa kina bwana. Ugonjwa, furaha, mambo yote kwanza pale ile mkono ni kama kumkabidhi, na Mungu anashuhudia Na Waislamu walioko pale walikwa na wasiokuwa Waislamu mpaka pengine wako pia labda wanashuhudia kilichokifanyika hapo, harusi shafika. Lakini turudi nyuma kidogo, kabla huyu kadhi ama muozeshaji hajakuja kumuozesha yule bwana, anaenda mwanzo kwa bi harusi kumuuliza, je, umekubali? Nimekubali. Je, mahari gapi nataja? Lakini kadhi hataji sababu anaficha. Lakini pale lazima ijulikane kwenye cheti cha ndoa anatajwa mahari fulani, ni pesa taslimu, ni furniture, ni seti ya dhahabu, ni msahafu, ni tasbihi, ni nini. Lakini haikuwa ni siri yao. Kwenye hadhara ya damnasi ya watu haitajwi. So binti anaulizwa, akishakubali ana sign, ndio yule bwana yani samani kadhi ya mashehe ndio anakuja nao akijua ashakubali na jina lake full atakavokana ndio liandikwa, kuja msikitini, umekubali kumuoa fulani fulani? Nimekubali. Asema nimekubali, basi mimi nikuozesha. Ishapita. Bwana harusi anainuka pale, anasalimia wale watu wote. Na mara nyingi hapa kabla ya walima chakula, mara nyingi tumezoea Waswahili kutoa halua na kahawa. Ndio watu waganyizwa halua, kila mtu anakata kiasi chake. Halua ni aina fulani ya unga wanga umetengenezwa na sukari, ni tamu sana, kitu kitamu, kwa sababu jambo lile ni tamu. Huna uwezo tende basi, lakini lazima ni vyema utoe, sio kafu kafu. Sasa baada hapo ya halua kula na kahawa, ndio watu ambao jamani, tukaribia holini ama ukumbini kwa ajili ya nini? Ya walima wa chakula. Wakati wanaenda holini ama kwenye walima ama kama ifanyika pengine pale pale nyumbani kwa bi harusi, nimesema bwana harusi anatoka pale na watu wachache, anaingia ndani. Kitendo cha kuingia ndani kwenye kwa bi harusi kinaitwa kutoa mkono. Katika jamii za Waswahili kuna mambo ya mila yafanyika ambayo siku hizi pia inaondoshwa na watu wengi hawapendi, kwamba ndugu zake bi harusi, wale vijana ambao wangeweza kumuoa ndugu zake, makazi zake, huwa anasimama mlangoni kama mtani, ni utani, haingii bwana harusi mpaka atoe kitu kidogo aonyeshe, ndio mlango fanya nini, inaitwa akifungua mlango aache. Lakini sasa siku hizi katika ile mazungumzo ya posa na mahari yamalizwa kule kule kabisa bana, na hii ya vijana mtapata kabisa, ili siku ikifika mtu amevaa vizuri, kusukumana inakuwa singine vujo. Zamani kwa fujo sana, watu vurugana, sukuma ya nini, umvaa vizuri, nyipambo umegharimikia, mara kilemba kimvuliwa, unaona ni utani, lakini si utani mzuri. So kuna hiyo ada ambayo si dini, ni ada za Kiswahili. Lakini baadhi ya harusi nyingi siku hizi zimeacha hiyo ada, wasema ada ya kipuuzi, au wanatoa kabisa ili kuondosha hizo vurumai. So wanaingia sasa, tushaingia ile siku ya kutoa mkono, hatua nyingine hiyo, tunamaliza harusi yetu sasa. Ashaingia ndani pale ndani, haruhusiwi kuingia mtu mwingine yote isipokuwa yeye peke yake. Hata best man aliyokuja nao atakana fanya nini, hata babake kama amekuja nao wakae nyuma. Lakini siku hizi vijana wanaingia tu, ambao si sherehe, kwa sababu kuna wanawake wengi pale ndani, kuna wake za watu, kuna nini. Kufika mara nyingi bi harusi wamewekwa pale na amevaa nguo green kama nilivyosema, na uso wake umefunikwa, ameinamisha kichwa hivi. Hafai bi harusi kuweka macho juu juu, ataonekana ni mshimvi. Nikaja akae hivi, asimtazame. Akifika yule bwana, kabla hajafanya chochote, kitu cha kwanza huwa anamwekea mkono juu ya kichwa ya bi harusi na kumwombea dua kwamba Mungu, na tafsiri kwa Kiswahili, Mungu jalie huyu mke awe ni kheri kwangu duniani na kesho ahera, na anaweze kunizalia watoto wazuri, kitu kama hicho. Dua yote, dua ni kunaweka mkono. Baada ya kushaweka mkono ndio unamfungua sasa ile shungi ambalo amejifunika ule mtandio, ndio anaonekana sasa amependeza sana kwa kweli, amepambwa, kwa sababu kama nilivyokueleza, anasuguliwa, anasafishwa, hina nini, anapendeza, hina nafunguliwa, unampa mkono. Wakati kumpa mkono, atakana bwana harusi kana mila za Waswahili, umpate kazawadi kadogo, kama ni pete, kama ni pesa, chochote kile. Kwa nini nafanya hivi? Ku appreciate, kwani kuona mtu ametumia kwa ajili yangu, hakufanya kwa ajili ya mtu mwingine yote, na wewe unatoa kama kazawadi. Then shampa hapo, unakaribishwa. Sasa watu mnaanza kunong'onezana kidogo, lakini kabla manong'onezano yote kunaletwa maziwa glasi mbili. Maziwa haya yanatengenezwa na lozi.
Kama milkshake matamu sana. Unaomba umnyeshe mke wako. Unamnyesha na yeye anakunyesha maziwa yake. Nini haya maziwa maana yake nini? Haya maziwa wanasema ni watu wa lozi. Lozi ni nafaka ambayo unasaidia kuongeza nguvu za kiume ama manii. Sasa mojawapo ya siri ya kwamba inachukuliwa kama takana ni vitu ambavyo takana akafanya vitu kama hivi. So wanampa, lakini pia ni heshima. Naona. So wanampa na kunywa, baadaye sasa kuna chakula kinaletwa. Sasa bwana harusi aweza kaitwa pembeni kula lini. Kumbuka nikwambia kuna kombe la bwana harusi. Kombe la bwana harusi. Sasa bwana harusi anakwenda kujumuika na wenzake wale. Ashatoa mkono sasa anaenda kula. Kula kwa bwana harusi kwa Waswahili wa zamani una kombe la, kama ni asubuhi basi kuna aina nyingi za snacks. Kama ni mchana ni mara nyingi ni wali wa nazi na kuku kukaanga mzuri wa mchuzi wa kuku, sio biriani. Waswahili na maziwa mala. Lakini ule wali ukiletwa kwa harusi za Kiswahili za kiasili, ule wali wa nazi mzuri unukia, katikati kuna kisahani kidogo kimewekwa, kimefunikwa na ule wali, na pembeni kuna nyama nzuri, mapaja na kidari, nyama nzuri. Sasa unapimwa wewe, je, una imani kiasi gani? Waswahili kuangalia wenyewe, kuangalia wewe sikujua, lakini anayejua anajua. Atakana sasa ukishafika pale uvute kile kisahani ndani ya wali, ukitoe pole pole, upunguze kidogo, utafute kinofu kizuri ambacho kwa nini ni kizuri katika vyote, kimejaza vizuri, umtilie, utie pale, sio ule wewe, mkaribishe, apelekewe mke wako akale. Kitendo hicho inamaanisha kwamba huyu mke bwana atakuwa na huruma, atakuwa hawezi kula kabla ya kumshirikia mke wake. Hapo ushapita mtihani. Lakini ukianza tu ati waambiwe wacha, lakini wenyewe wanajua au jamaa analeta matata, anaweza akalaza mke wetu na njaa, mtoto wetu na njaa. So baada hapo naaga. So wakati kwa harusi ya Waswahili tena nimekukatiza kidogo, samahani, kabla hujaingia tena kutoa mkono, wakati unapita kwenye ule mlango, bwana harusi anakuja sasa, washafunga nikaa, anaingia ndani. Zamani nimerudishia kidogo, huwa anamrusha mchele, anamrusha mchele na anapita pale karibu mara 7, anakwenda hivi, anarudi, anakwenda wengine mara moja, lakini wengine kabla hajaingia akivuka kile kizingiti anavunja nazi pap. Tualiza harusi ya Kiswahili zilivyo zenyewe. Anavunja nazi. Kwa nini anavunja nazi? Anavunja nazi, anasema anaondosha kama kuna kisirani, nuksi, nazi na kwa Kiswahili mnazi una asiri nyingi kubwa, mambo mengi sana. So ile nazi inavunjwa, yale maji yamwagika. Ile nazi kama ikuvunjika, maana kabla haijavunjwa ile nazi inatobolewa. Ile nazi ukiangalia ina macho matatu, ina macho na mdomo, ile sura yake. So toboa kwenye mdomo pale, yale maji anamwagiwa bwana harusi, yale maji ya nazi. Mambo ya kimila sasa hayo, si sheria ya dini. Ananyunyiziwa nayo, alafu anaambiwa ivunje bwana harusi mwenyewe. Akiweza kuivunja nazi kupasuka pande pande, inamaanisha kama kuna kitu kibaya kishafanya nini, kisha ondoka. Kama haijavunjika, basi wanaanza kuweka itikadi, hapa kuna kitu. Na mara nyingi wanafanyana Waswahili kuharibu harusi zao wengine, kufanya jambo fulani ama si jambo, kila mtu anapendelea jambo zuri mwenzake. So akishamaliza ile kuvunja nazi, akishamwagiwa maji ya nazi, anapita sasa pale kwenye corridor, wanawake huku na huku akimrushia kama kumtoa nuksi. Yuaja huyo yuaja, anapita mpaka anaingia ndani ya hizo process za kuweka mkono, ya kushwa maziwa na kwenda kula. Sasa wakishamaliza kula, sasa wanakubaliana pengine za siku hiyo ndo itafanywa kupamba ama itafanywa siku nyingine. Baadhi ya harusi wanakaa siku 4. Kuna siku ya usufi. Siku ya usufi ni kwa maana yake wanaitwa majirani, wanatoa usufi, wanatengeneza mito na godoro la bwana harusi, la harusi. Sio kuna kujua mchele, kuna mambo mengi. Wakati anafanya matendo yote, wale wasaidizi wake, mashoga zake, na marafiki zake, mamake wa bibi harusi. Kwa bwana harusi hakuna shughuli nyingi sana. Bwana harusi ni moja tu. Sawa. Kuna lile mama, zote hizo ni gharama na ni pesa. Lakini wale wakija wanatoa pesa kumsaidia kufuta jasho. Kufuta jasho anampa kitu kwamba umehangaika, Sasa ni pia njia ya kupata pesa ya kumsaidia katika ile shughuli. Haikuna kima maalum wewe mwenyewe, lakini kama nkufanyia na unafanya. So ushamaliza, kama mkubaliana harusi ni ya siku hiyo itaisha, basi jioni wanakubaliana bi harusi, bwana harusi na kuchukua mke wake, siku kuchukua mke wa mke. Kama pengine siku ya pili sasa mke analala, lakini hao washakuwa mke wako. Wengine wanataka kumchukua kabisa. Wengine wanasema ah, msubiri tukimaliza shughuli naye tutakuletea. Wengine sema njoo mchukue pale fulani. Sasa ni makubaliano. So tuchukulie ile pengine ni siku ya hiyo hiyo ama siku ya pili. So kuna kwa ile kupamba sasa, ndio ile mwanamke kutolewa nje, kutolewa nje yenyewe. Mwanamke anawekwa sasa nguo nyingine, mara nyingi hapo ndio unaingia uzungu, wanavaa veli na nini. Unaona? Wengine wanajifunika vizuri, wengine wanavaa kisasa. Sasa kwa pale kuna kwa taarab, ndio hapa taarab zinapigwa, kama ni nyimbo nini kunachezwa, baadaye bi harusi anaingia, wanamtazama, anapiga picha, baadaye mwana harusi anakuja kukaa naye kizungu. Lakini wengine wanasema hapana, mimi siwezi kuingia huko, naona haya, malizeni, mkimaliza nitakuja kuchukua mke wangu. Sasa hapa kuna jambo jingine muhimu sana naomba tujue, kama tunasoma utamaduni wa Swahili. Kuna swala la mwanamke kuangaliwa, je, ni bikira ama si bikira? Hili pia ni swala ambalo lina utata. Kwa harusi nyingi za siku hizi wanalipuuzia kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya dini ya Uislamu. Japo harusi yao ni Uislamu, lakini kuna element mbalimbali zinaingia. Lakini wale ambao wale kwanza watu wahafidhina tunawaita, ambao wameshika mila za Kiswahili, bado wanaendeleza. Wanafanya vipi? Kwamba akishafika ile siku wajua leo nakuja, na mara nyingi anakwenda kulala nyumbani kwa kina bi harusi, kwa shangazi. Kile kitanda kimetandikwa na kuna kwa nguo nyeupe. Akisemekana zamani huko, lakini siku hizi kuna kizee kinyanya kinawekwa huko. Kazi yake yeye kuangalia, kusikiliza kama kuna shida, kwa sababu mara nyingi wana wanagenzi kama nilivyokuelezea, walivyochumbiana ni tofauti, si kama kisasa, hawajuani ama nini. So masala ya matendo ya ndoa pia hawana taarifa nazo. So bibi kizee iko pale, mtu mzima sana, huwa kama anasaidia nana sasa, na yuko pale amejificha pembeni ama vipi, lengo tu hapa kama hata kuna, lakini kuna kile kitambara ili kama julikane huyu msichana ni bikira. Kwa nini nataka hivyo? Kujua, je, alikuwa ametulia mtoto? Je, alikuwa ametunzwa kwa kwao? Lina maana kubwa, lakini watu wanaona ni ujinga, kwa sababu kama kumaibisha. Je, ikitokezea si bikira na ushamuoa itafanyika nini? So kama ni bikira tunavyojua itamwagika hiyo damu, utakuwa na ushahidi. Asubuhi anatoka nao kuonesha mke wetu ni bikira. So wanaofurahikia zaidi ni watu wa mke, kwamba tumemlea mtoto wetu kwa uzuri. Lakini wengine wanaopunguzi, na kuna njia anafanya, kama mtu ana nguo shati amevaa, akifungua kifungo ni kama anatoa ishara kwamba mambo mazuri, lakini kama akifunga bado inaonekana huyu mwanamke alikuwa si bikira. Sasa baada hapo ndo kuna kuwa na harusi shaisha, kuna honeymoon wanaita fungate. Kwa mke ambaye ashaolewa, akaolewa mara pili, chuo cha pili ndio chuo cha pili, fungate yake ni kwa siku tatu, wanaenda sehemu tofauti kando, kama ni hoteli ama wapi, wao peke yao na mfanyikazi wa kumsaidia, wakazi yao ni tu kustarehe, kufurahikia ndoa yao. Kama ni mke ambaye ni bikira hajaolewa, ni chuo cha kwanza, inakuwa ni siku 7. Nana. Lakini hata wengine wasema aweza kachelewa msikitini asubuhi, lakini si lazima kuwa hivyo. So baada hapo itakuwa harusi imeisha na kila mtu anaanza maisha yao kusaidiana. Asante.